Na huku taifa likijiandaa kwa ajili ya kusoma kwa bajeti ya kwanza chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji, ni kwamba tarehe 15 mwezi huu kamati ya bunge inayoshughulikia kilimo na ufugaji sasa imeidhinisha kutengwa kwa shilingi nusu bilioni kulipa kampuni za chama cha Grain Millers ambacho bila shaka kampuni hiyo ilipewa zabuni ya kusambaza unga wa ugali kwa shilingi 100 kwa pakiti ya kilo 2 wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka jana. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangui kwamba malipo ya shilingi bilioni 2.5 yanayodaiwa na kampuni za chama cha usagaji nafaka Cereal Millers hajapata idhini ya kamati hiyo ya bunge, ikisema mahesabu yao yanahitilafiana na kazi waliodai kufanya.
Kamati hiyo ya wabunge 15 ilikuwa inachunguza mpango wa serikali wa kusambaza unga wa mahindi wa bei nafuu uliouzwa kwa shilingi 100 kwa mfuko wa kilo 2 mwaka jana. Kamati hiyo ya bunge inasema ilipiga darubini zabuni zilizotolewa, kazi iliyofanywa na kampuni za vyama viwili vya usagaji nafaka pamoja na kuchunguza fedha ambazo serikali ilitumia katika mpango huo wa ruzuku. Vyama vilivyochunguzwa ni wasagaji nafaka wa Cereal Millers na Grain Mill Owners. Aidha, kamati hiyo ilitathmini jinsi wizara za kilimo na fedha pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu zilihusika. Chama cha Cereal Millers chenye kampuni kuu za uzalishaji wa bidhaa za unga nchini kiliambia kamati hiyo kwamba zabuni ilitolewa kwa njia huru na haki. Aidha, walisema walisambaza unga wa thamani ya takriban shilingi bilioni 4.5 ila walipokea shilingi bilioni 1.9. Ndio maana wanadai serikali ya Rais William Ruto zaidi ya shilingi bilioni 2.5.
The impact that it has had.
Nacho chama cha Grain Mill Owners vile vile kilisisitiza zabuni ilitolewa kwa njia huru na ya haki, huku akisambaza unga wa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 6.4. Baada ya kupata malipo, deni wanalodai serikali ya William Ruto ni shilingi takriban milioni 400. Kuhusiana na thamani ya kandarasi hiyo kwa umma, kamati hiyo inasema palikuwa na tashwishwi kuhusiana na deni la shilingi bilioni 1 linalodaiwa. Kulingana na Wizara ya Fedha, serikali ililipa jumla ya shilingi bilioni 3.5 kwa jumla, lakini vyama hivyo viwili vinadai kupokea bilioni 2.7 pekee. Je, shilingi milioni 800 zilizama wapi? Aidha, uchunguzi wa kamati hiyo ya kilimo katika seneti unaonyesha kwamba kampuni kubwa za kibiashara zilinunua na kuhodhi unga huo na kuwanyima Wakenya wengi fursa ya kunufaika na mpango huo wa ruzuku. Sasa kamati hiyo ya bunge imetoa pendekezo kwamba shilingi nusu bilioni ziongezwe katika bajeti ijayo ili kulipa kampuni zilizo chini ya muungano wa Grain Mill Owners, ilhali kuna shaka kuhusu madai ya kampuni za Cereal Millers zinazoidai serikali shilingi bilioni 2.5. Lois Wangui, NTV, Eldoret.